Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumeona katika halaka zilizopita kwamba al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi, baada ya jitihada kubwa ambazo ilifikia kutoa wanafunzi katika maeneo mbalimbali na kusimamisha dola katika maeneo mbalimbali ambazo tutakuja kuzitaja hapa mbele ya safari, tunaona baada ya kufariki alichaguliwa baada yake al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib al-Farahidi ridwanullahi alayhi. Al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib alikutana na al-Imam Jabir bin Zaidi katika sehemu ya mwisho ya uhai wake. Al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib aliandika kitabu cha hadithi katika mwaka wa 100 takriban 75 180, naye aliandika kitabu hichi na hakuna aliyemtangulia al-Imam Ar-Rabi' ibn Habibi katika kuandikwa hadithi. Vitabu tulivyo navyo leo vya katika ulimwengu vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam vyote vimekuja baada ya kitabu cha al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib al-Farahidi. Kwa hivyo inahesabika kitabu cha Imam Rabi' ibn Habib ni karibu zaidi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitabu hichi bila shaka kinachukua hadithi nyingi na zote ni sahihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo kitabu hichi ndicho kinachotegemewa na ahlul haqi wal istiqama katika miamala na mambo mengine yote katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kitabu cha Musnad al-Imam Ar-Rabi' alichokiandika imamu huyu mtukufu, ndiyo ambacho kinafuatia vitabu vingine ambavyo vimeandikwa na maulama kama Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim au Muwatta ya Imam Malik na vitabu vingine. Lakini kwanza kinatangulizwa kitabu hichi kwa sababu ya ule ukaribu wake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa sanadi yake ni ya watu watatu ambao kila mmoja amekamatana na mwingine pasina shaka. Yaani Imam Rabi kapokea kwa Imam Abu Ubaida, Abu Ubaida naye kapokea kwa Imam Jabir bin Zaid, na Jabir bin Zaid kapokea kutoka kwa masahaba, na kutoka kwa masahaba imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona ni silsila ya watu watatu, yani Imamu wa pili Abu Ubaida, Jabir na sahaba. Na bila shaka hii ndiyo sanadi ya hali ya juu kabisa na uadilifu. Bila shaka hii inapelekea kukipa imtiazi kitabu cha al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib ridwanullahi alayhi.